Anasema Mwalimu Sakina, Mama Sakina, mama yake Mwalimu Sakina, Bichiku binti Saidi Kisusa, yeye ndo alisaidia sana kuwatoa wanawake jikoni, kuwaleta uwanja wa Mnazi Mmoja.
Ndio.
Wakaja na nyimbo zao za Lele Mama pale, ikawa mikutano ya TANU inachangamshwa, inapendeza kwa shangwe shangwe. Na ukitizama picha za Mzee Mohamed Shebe, utaona wanawake sehemu wako wamewekewa sehemu yao maalum pale, ndo zilikuwa zinatoka vimbwanga vya Lele Mama.
Maalum ambayo
Mheshimiwa takupenda sana, wallahi sina mwinginewe, inshallah Mola yupo, Tanganyika tujajitawala.
Kabuibui matuta.
Sisi tulikuwa watoto tukizimba hizi nyimbo.
Tupe tena, tupe tena hapo. Swahili Villa Online TV pamoja na American News tunaye Sheikh Mohamed
Abushatu matata sana wewe. Wewe unaniimbisha mimi mzee mzima bwana.
Tunaye Sheikh Mohamed Said ambaye anatupa historia nzima. Hii ni historia, ni half history ya Tanganyika.
Alafu alikuwepo Bi Hawa binti Maftah.
Ndio hao wachangamshaji.
Bi Hawa Maftah yeye ndio alileta, ndio alimwambia Titi tuimbe tuitie hii hongera mwanangu we, hongera nami niongere we, hongera.
Alileta hongera. Ambayo hizo nyimbo zilikuwa katika harusi lakini zimeanza pale kuchangamsha.
Zimeletwa kwenye Na unajua huyo mheshimiwa nakupenda sana, wallahi sina mwinginewe.
Ndio.
Unajua walimkusudia nani?
Sijajua.
Huyo anempenda Nyerere.
Ndio.
Hongera mwanangu, hongera.
Wakati huku nyinyi mshachia chachu ambayo bwana lazima apeleke.
Tumbo la udere, tumbo la udere.
Dere linauma mno Nyerere.
Huyo ambaye tumbo linawauma nani? Nyerere wanamzaa.
Ndio.
Ndio maana zake hizo.
Lakini sio ilikuwa kwenye harusi
Sasa zimeletwa kwenye TANU.
ndio.
Halafu wakaja na nyingine.
Wow.
Kulikuwa na rekodi moja alipiga Frank Hampling.
Ndio.
Hii Frank Hampling ni hadithi mwenyewe. Frank Hampling alikuwa kimba na dada zake. Akatunga nyimbo moja, Tanganyika ikichakaruka, Kenya na Uganda itaumana, nasikia kingwengwe.